La mengine kando na siasa, lakini bado tutarejea katika siasa, ni kwamba kwa miaka mingi wanaougua saratani katika kaunti ya Homa Bay wamelazimika kusafiri masafa marefu hadi kaunti nyinginezo kutafuta huduma za matibabu. Katika juhudi za kutatua changamoto hii, kituo maalum cha saratani hatimaye kimezinduliwa katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay, na sasa wagonjwa watafaidika na huduma zenyewe, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno.
Kila wiki zaidi ya wagonjwa wa saratani 15 wanaelekezwa kutoka hospitali ya rufaa ya Homa Bay mpaka kaunti jirani za Kisumu na Eldoret kwa matibabu ya saratani.
In Homa Bay County as a whole, I don't think we have any cancer center. And in fact, I speaking here, even up to now, I've not changed my treatment point. I always go to Nairobi for my reviews and everything. And I'm only imagining that I'm managing it because maybe I'm a teacher.
Kwa miaka mingi sasa, hospitali ya rufaa ya Homa Bay imekuwa ikifanya tu ukaguzi wa CT scan kubaini kiwango cha ugonjwa wa saratani kabla ya kuelekeza wagonjwa kwa hospitali za kaunti jirani zilizo na vifaa maalum vya kutibu saratani.
So at the moment we refer up to 20 patients in a week. And even when we say 20, that is a modest number because the reality is that there are other patients who self-refer from other facilities within the county.
Rufaa ya wagonjwa kwa matibabu ya saratani imesababisha ugonjwa huo kugunduliwa kuchelewa na kulemaza juhudi za kudhibiti visa vya saratani Homa Bay.
And then we also find that some cannot even find fare to the place. In fact, at the moment, we even have one of us who started treatment recently, and she even called me because we normally have our meetings to talk to members to help her get transport to Kisumu, not even in Eldoret.
Katika juhudi za kusuluhisha changamoto hii, serikali ya kaunti ya Homa Bay kwa ushirikiano na wakfu wa Aga Khan Foundation wamezindua rasmi kituo cha matibabu ya saratani katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay, ambapo sasa wagonjwa wa saratani 40 watahudumiwa kila siku.
This conversation about having a facility to treat our people who have cancer here in Homa Bay without them having to leave to go to distant places to receive the service. It is a conversation that we had from day one.
And of these, we have a mix of patients cutting across cervical cancer, breast cancer, and prostate cancer. So what we envision is that we are going to ensure that all patients within this number that require treatment, they will be able to receive treatment from within this facility.
Other than cancer screening, which we are focusing largely on cervical and breast cancers, we are also supporting HPV vaccination in this region.
Gharama ya juu ya matibabu na usafiri kutoka hospitali moja mpaka nyingine imewaathiri wagonjwa wa saratani. Katika juhudi za kusuluhisha hili, kikundi cha wanawake wanaougua saratani Homa Bay wamebuni mpango maalum wa kuwekeza pesa ili kugharamikia matibabu.
We normally meet after every 3 months. So in our meetings, we do encourage ourselves, we share a lot, our experiences, and at times we would even changa something small and help others in one way or another.
Washikadau wa afya sasa wanatoa hamasisho kwa wanajamii ili kudhibiti visa vya unyanyapaa dhidi ya ugonjwa wa saratani na uwekezaji katika ukaguzi na matibabu ya saratani. Elizabeth Atieno, TV47.